Ndoto zake zififishwe. Miaka mingapi? Hao watu wapo wapo. Washawishi wapo wapo. Kama kuna mtu anaelewa nifanyie, anifanyie, afanye. Piga kelele, sema sema baba. Hao watu wapo wapo. Wewe unajifanya mjanja lakini una ujanja kusugua kisigino chako. Na unapojihisi ni mjanja, nataka nikuambie kaa chini, Yuda sasa hivi amekufa. Kwa sababu ya kuambia njoo upate, njoo upewe. Sikilizeni, mimi sina huduma ya kuwapa, nina huduma ya kuachilia baraka. Yaani kama hapa kanisani, sema tangazo. Kama uko hapa kwa sababu ubarikiwe, geti halijafungwa, toka hapa. Tuko na Yohana. Yuda hatuna kazi naye, maana yuko kwa Yesu lakini anacheza nje. Nasema sasa, nipige nisipige? Mwambie watu, mwambie jirani yako, mwambie unayoyafanya unamdhalilisha baba. Unaonekana unatoka kwenye vinyumba vidogo. Wewe wapi? Ni wandio anaimba kwaya, ni kiongozi wa kanisa, nisema anatoka huko kwenye vinyumba vidogo. Sema wewe Yuda, wewe unamdhalilisha Yesu. Bora ufe na Yesu kuliko ufe na uione mbingu na shetani akutaka. Bora nijue nimekosa huku, sitapata huku, nitapata huku, sitaki vya huku. Nenda kama mtu mmoja anaitwa Suleiman. Ukisoma habari za Suleiman, Suleiman anasema hivi: Bwana, usinipe utajiri nikaja nikala nikashiba nikakusahau. Usinipe mali yanayozidi nikaja nikaona kiburi. Usinipe umaskini nikaja nikatenda dhambi. Lakini ombi lake kwa Mungu anasema, Bwana, unipe utajiri ambao hakuna mtu mwingine duniani atakayenizidi, lakini nisikuache. Kwa sababu nataka neema hapa sasa. Nataka neema sio? Sawa. Nafanya hiyo kazi. Neema isiyozidi, umaskini hautakiwi, mafanikio yanayozidi uwezo wako hayatakiwi. Uwe na kiasi katika mambo yako yote. Nguvu ya fedha ije, nguvu ya neema ije. Mwangalie mtu mmoja anaitwa nani? Habakuki. Habakuki au mtu mmoja anaitwa Sefania au mtu mmoja anaitwa hata Gideon. Alisema hayo mambo. Anasema hivi, neema ya Mungu iwepo na waombaji wawepo. Sasa anasema shusha hiyo neema. Ile ile Habakuki akasema, Baba, nakuomba sikose kali. Maana kila mtu aseme neema ni kiburi. Sema mafanikio ni kiburi. Inasema mtu akipenda fedha, kumpenda Mungu hakumo. Akikwambia anapenda Mungu, nafiki. Yaani uko tayari kuacha kikao hapa sasa hivi akimbilie dini. Yule kuna majambo anaweza mchungaji, unasikia tu Anita. Simu yake ni simu Anita na chura chura chura. Mchungaji sema uone. Anita unasikia anatuangalia machoni. Akituangalia hivi sema anaondoka. Akikimbia utasikia tu sana sana mtu utajua kilichotokea. Anarudi kanisani hapo mchungaji anamwangalia, Anita alikuwa wapi? Utasikia anapanda hicho kilima hapo kwenye anaongea mwenyewe sana. Wewe ndio umekimbia kwenye uovu. Anakuchoma hiyo miguu. Sisi tunajua tu huyu anakimbizana na vitu vya mwili. Kwa kwenye ile uovu kuna wanaotuletea mapato ya aibu na tu.
Nipe uwezo wa fikra. Nielewe hichi kitu. Nikupende zaidi. Naona kuna magari yatakayokuja. Yale magari yakija, sitapenda sana niyafurahie kama mbingu hamtaiona. Ila magari na roho, magari na utukufu, magari na jina la Yesu vikienda pamoja, sisi ndio wale tunaotunzwa na Bwana.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Simama kulia, asio nyie huyu aniangalie, sio mchungaji, ni uvumi kama uvumi. Ina maana gani? Uvumi yaani unavumishiwa, yaani ile upepo. Hebu sema mvua itanyesha. Uvumi kama uvumi, kelele kama kelele. Kila mtu anayesikia kelele kwenye maisha yake na anashikwa shingo ngumu, kila mtu aseme Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Kuna dalili nyingi sana nazionaga.
Kuna dalili nyingi sana. Nazionaga.
Dalili ziko nyingi. Uvumi kama uvumi, kukemewa kama kukemewa, kuonywa kama kuonywa, kugombezwa kama kugombezwa, lakini akili iko vile vile. Lakini anasema nasikia uvumi kama Turudi kule kwa Yohana, kwa Roma. Kule ndo kuna kitu.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni.
Kila mtu aseme hata kama siwezi. Ongea jitetee. Nitawafaa kimawazo. Hata kama siendi kama nyie, nitawafaa kwa uwepo wangu. Ni maneno ya Paulo. Hata kama naanza kufundisha hapo, yule jamaa anawasha ile kitu. Amina. Tuendelee. Kila mtu amwongelee mwenzake. Mwambie ile dhehebu unalotoka.
Ile dhehebu uliotoka.
Mwambie asikie. Mwambie tumekutana hapa Chemchemi. Sema tunaweza tusiende sawa. Ila mchungaji anaenda na sisi. Paulo anapokiangalia wale wa Roma, wale wa Warumi, kitabu cha Warumi, wana uwezo mkubwa sana wa akili, lakini kiroho ndio Paulo anapeleka nguvu za kiroho. Anachukua wale watu wenye upeo, wale watu wenye maarifa, wale watu wenye kanuni. Na hapa ndio tunafia wengi. Unampata rafiki mzuri kwa sababu wewe ni mtu wa imani, unamuona hana maana ya aina yoyote, lakini yule mtu angekufaa kwenye mwili. Amen. Amen. Sema wale wa Roma, sema wana hospitali, wana shule, wana dispensary, sema wana maviwanda, sema wana miradi nyingi, sema ila sisi wa kiroho tuna dili zaidi kwenye mambo ya kiroho. Na kweli ongea tena mambo ya haki ya Mungu. Wewe kwenda kutafuta sokoni uuze nyanya, hapo hamna kiroho. Badala uende kwa mantilie upike chakula, utoe chakula. Una maombi. Utakula? Alikwambia ile jamaa, utakula? Utakula Mathayo na Luka. Nisikia mambo nenda dili na kiroho, dili na mwili, vikisimama Bwana anapata utukufu. Ukifeli kwenye kiroho, ukifaulu kimwili, Bwana asipolinda nyumba, hao walindao wakesha ghafla. Haleluya. Kila mtu aseme dili na maombi. Tafuta na wale wa Roma.
Tafuta na wale wa Roma.
Mabia, wale dukani kwako sisi ndo tunakuungisha tu au ni wale wa Roma? Na Waislamu wanakuja nao.
Pigeni makofi mama Eva. Piga makofi kwake. Huyu mama ukimtupa pale mianzini, haki ya Mungu mahali kwenye Biblia na afadhali amechafuka mazizi kila mahali mpaka kwenye ulimi. Mazizi nini? Anadili kupambana na wale wa Roma. Na kamata mikono ya ulegevu hapa katika jina la Yesu Kristo. Waliojificha kwenye Biblia, piga kelele, sema wapigwe chini. Sema tunaita umati. Wawainue. Mama Ima anapiga maombi asubuhi, lakini kule ameshauza maziwa kwa mashanga. Usisome. Maana ukisoma siyafundisha utakosea msomo lako. Bwana Yesu asifiwe. Au ni wache hapo. Waroma anasema tuungane na wale wa Roma kule sokoni. Piga kelele, sema tuungane nao. Tuungane nao. Ama zao au za wenye imani. Na faida ya Yesu anatafuta watu wenye upeo wa fikra. Yaani Yesu hataki wenye kusema. Yesu anataka wenye vitendo. Yesu anawekeza kwenye fikra. Yesu hawekezi kwenye kiroho. Mkipige makofi sana, mtaniambia point zangu. Amina, amina. Kila mtu aseme Yesu ananunua fikra. Yesu hataki kiroho. Sema mchungaji anaongea nini tena? Utanielewa baadaye. Tuko na Waroma. Leo tuko kwenye kanisa la kwanza la Waroma. Kwamba Paulo anataka wale watu wamjue Mungu. Na anasema mjue sana Mungu ili muwe na amani. Mjue sana Mungu ili mfanye matukio. Mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu, haumjui Mungu kwenye maombi. Unamjua Mungu kifikra. Yaani fikra zako zikimjua Mungu, fikra zako zikimwona Yesu, nataka nikwambie utafananishwa na watu wenye akili mingi. Uwezo wa fikra, uwezo wa hisia zako, uwezo wa malengo yako. Usiingie zaidi kwenye mambo ya kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni katika falme na mamlaka. Ila ukija kwa Roma, tunataka hospitali, tunataka sokoni, tunataka supermarket, tunataka tuone shule, tunataka tuone maendeleo. Ila ukija kwenye ulimwengu wa roho, watakatifu wanaishia tu kusema nakamata wachawi, napiga waganga, napiga nini. No! Saa ingine Yesu anauliza vita vinatoka. Kuna mahali unatakiwa ukamue uuze maziwa alafu ingie moni. Chezea Mama Ima. Mama Ima anakujaga amenyoka kama mshale hivi. Ameshauza. Hapa anakuja kama Morning Glory anatucheki, anatusomea ramani. Akimaliza anasema baba niombee. Ananipa na hela. Ananipa hela. Ananiambia baba, katika kazi ulionituma nimepata. Sasa wewe nikikwambia leta hela kujenga choo, unaweza kusema mimi mwenyewe choo. Uwezo wa nini? Fikra. Mungu akupe uwezo. Hebu kila mtu aseme ili utoke kwenye shida. Sema fikra.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Niangalie. Tazama. Sema mchungaji, mimi siwezi kukemea pepo kama wewe, ila mimi nabarikiwa kwa ajili yako. Kuna msingi pale. Kila mtu aseme nataka nielewe. Sikilizeni jamani. Sitaki uone kiroho ufanikiwe. Sitaki uone kimwili ufanikiwe.
Nataka 50 kiroho, 50 kimwili, ukijumlisha 100% unatembea na Mungu. Bwana Yesu nisaidie watu. Kila mtu aseme naomba uwezo wa fikra. Naomba uwezo wa fikra. Pata kila sauti. Naomba uwezo wa fikra. Ili niwe mtu mkuu. Ili niwe mtu mkuu. Yaani ili uwe mtu mkuu ni uwezo nini? Wa fikra. Ili nitoke kwenye uchawi wa kiroho ni uwezo wa nini? Wa fikra. Ili nitoke kwenye roho ya kuombaomba shida shida kila saa ni uwezo wa nini? Wa fikra. Inawezekana ni tajiri lakini fikra zako ni zile za kuku tulifundisha. Tunasema kuku anacheza hapa sasa hivi. Unafanya toka. Kuku anakimbia mpaka pale. Ukimuuliza umefika pale kwa nimetokea Namanga sasa hivi. Lakini alikuwa maeneo haya haya akatoka tena anakuja kukaa mahali anapofukuzwa kila saa. Toka kwenye uwezo huo, panua uwezo wa fikra. Waza makuu, nia makuu, lenga makuu, waza maajabu ya dunia yatokee kwako. Waza kukutana na watu kama kina Bill Gates, watu kama kina Biden, watu kama kina Thabo Mbeki huko South Africa huko. Waza kuhama kutoka kuzungusha mandazi hapa. Waza mandazi yafike kwa Mrogo. Waza mandazi yaende Moshi. Mbona Bakhresa ni tajiri lakini anahamisha andazi kutoka Dar mpaka Arusha? Unaogopa nini ase? Kila mtu asema hata ukidharau. Sema nasafirisha andazi. Maliza. Kazi yako na Bakhresa nani mwenyewe? Ha? Ana uwezo wa kupikia andazi Dar es Salaam. Lakini hamuogopi mtu wa kawaida, mtu aina yoyote. Anakuja kuuliza Arusha mama nyumba. Na watu nipe mabandazi ya Bakhresa. Lakini nyinyi mna roho mbaya. Kama Bakhresa la kwake linauzwa, linauzika. Nyie kwa nini mwenzako akiamua kuuza amungishi? Hakuna anayekuja kwenye geti lako hata mtu huyu. Wakipita tu hapa na alivyo mchafu. Yaani unamchafua. Mwambie jirani yako acha kuzusha. Huyu cheka watoto wake. Hebu Mungu cheki miguu kama vile yana mbao yani. Yaani sijui ni sikizeni niwaambie kitu. Usiogope mtu, songa mbele. Panua ukubwa wa fikra. Hebu kila mtu aige, sema na panua ukubwa wa fikra. Matamko maneno yatatokea. Sema mawazo napanua. Hisia napanua. Malengo napanua. Kila nitakalolifanya hakuna atakayesukuma. Na nendeni kaangalieni walio na maadui. Wenye maadui ni wale wenye ukubwa wa nini? Wa fikra. Maskini alogwi, ila mwenye fikra anapata vita, anapigwa vita, anashambuliwa. Bora nikone, lakini iko siku nitalia kivulini. Unaweza kupiga makofi ya nguvu. Mama, usiogope kuja na mfuko asubuhi wa Kilombero. Mama huyo anakuja na mfuko asubuhi morning glory. Anapiga, anaona mchungaji anapiga, anapiga. Anamwangalia mchungaji. Namwambia nimeshakuona. Akikatiza hapo anakimbia. Ni nini? Yuko kimwili na kiroho. Yaani vyote vinaenda. Makofi haya. Lazima ufanikiwe. Hivi mnaonaje siku moja nimekuja hapa kanisani nisikie mtu anasema mchungaji usiteseke tena. Bwana amenionekania. Mchungaji, huo mgari wako unatembea na matairi anafanya pulu pulu pulu. Hilo choo ni hilo unalojenga hapo ni ovyo. Alipiga chini. Mwambie yako usilidharau. Sema ukilidharau ile choo. Uje na yale matofali magumu. Hicho anachojenga hapo nacho ni choo sasa. Hichi ni choo. Nani? Hichi ni choo sasa.
Mwambie nako kazeni kina nani? Mwambie tunataka hela yako. Mungu abariki wale watoto waliokuja kulia na mimi. Jamani, nasikia kuombea, nasikia kuwalilia. Msiogope wale mliopigiwa simu mkajibu vibaya, waliojibu msiogope kitu aina yoyote. Tunasonga mbele. Kanisa lisilopungua michango kila siku michango. Wewe mbona tumbo lako kila saa linahitaji viungo? Kama kwako unataka na kwa Yesu ni zaidi. Hebu angalia jirani yako, mwambie kama hatujajenga. Mwambie. Saidie mtoto mamangu akipiga kelele nikipiga nachoka. Amina amina. Mwangalie jirani yako, mwambie kama hatujajenga. Hilo sio la mchungaji. Michango kila saa, michango kila saa. Mimi Jumapili siendi. Ashukuriwe Mungu umekuja. Mungu akubariki sana. Tena Mungu akuongezee viatu virefu. Kila utakapopita kuwe